Ile hali iliendelea mpendwa, ikaendelea mpaka ikafika mahali sasa nikaona hata watumishi wa Mungu wanaoniombea, nikaona tu hata Mungu yale maombi hasikii. Imefika mahali hata kuomba nimeshindwa, nikawa tu nakaa ni mtu wa kukaa chini hapo na kulia. Familia yangu huku Tanzania haikuwa inajua hiyo hali ninayopitia kwa wakati wote huo. Sasa ilifika mahali ndio nilishikwa serious kabisa, nikawa nimeshindwa kuongea, nikawa nimeshindwa kufanya kitu chochote. Ndio ilibidi wale watu niliokuwa nakaa nao wakaniambia, sasa sisi tunakaa na wewe hapa mwanetu, inabidi tutafute familia yako, tuwapigie simu tuwaambie, kwa sababu mimi niliwaambia msiwaambie, watakuwa na wasiwasi na wanajua niko nchi za watu huku, watasema huyu ndugu yetu, yani nitawapa wasiwasi zaidi. Nikawaambia msiwaambie kwanza. Lakini ilipofika wakati sasa nimeugua, nimefika mwisho mpaka sasa naanza, yani ni kama nashindwa hata kuongea. Wachungaji huko wanapiga simu wanaulizia, hata kwenye simu nilikuwa siwezi kuongea kabisa, nilikuwa naongea kwa shida. Yule mama akaniambia acha tu nitafute ndugu zako niwaambie kwamba unapitia hali 1 2 3. Ndio mdogo wangu akapigiwa simu akaambiwa tuko na dada yako hapa Kenya, amekuwa akipitia changamoto muda mrefu, lakini sasa hivi anaumwa na nimeamua tu tukwambie ili kama kuna lolote litakalotokea basi tujue kwamba ni nyinyi, tutaongea na nyinyi muweze kuja sasa kufanya chochote kama ni chochote kitatokea. Na mimi nikamwambia sasa ni sawa. Basi akachukua simu akawa ameongea na mdogo wangu. Ndugu zangu baadhi walinililia sana, kwa sababu ndio wakati huo niliweza kushare nao hata picha zangu ambazo nilivyokuwa ninaendelea. Hawakuwa wanajua kama niko katika hali kama ile. Sasa wakasema, sasa dada, tunafanyaje? Rudi tu nyumbani, hata kama ni kazi achana nayo, rudi tu nyumbani tuje tukutibu huku, kwa sababu sasa huwezi kukaa kwa watu hivyo unawatesa na nini. Mimi nikamwambia ni sawa, bacha tuangalie, nitafute kama ni nauli nitatafuta nirudi, nije nione kama nitakuja kufa nife ni sawa, kama nitakuja kuendelea kuishi basi Mungu atakuwa amenihurumia. Sasa kabla sijaanza safari, kuna bishop wangu wa kanisa ambayo nilikuwa naabudu kule akapata hizo habari, akaambiwa kwamba kuna binti ambaye tuko naye kwenye tawi la kanisa lako ambaye anaumwa sana na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili wa huko Tanzania, yuko hapa. Tulikuwa tunaomba bishop ukamsalimie ukamtembelee mara moja kabla hajaondoka. Yule bishop alikuwa mbali, hakuweza kufika kwa kweli. Basi akaniambia tu, mimi nataka nikufanyie maombi kwenye simu, lakini tafadhali nahitaji namba za simu za hao watu ambao mulienda huko kwao kufanya huo mkutano na wao, nahitaji kuongea na wao tujue ni nini walikufanyia. Mimi nikawaambia hauwezi ukawapigia simu. Nikamwambia bishop usiwapigie simu, acha tu, kama ni Mungu alikuwa ameandika iwe hivi, acha iwe. Yule baba akasema hapana, haiwezekani, inabidi tufanye, hata ikiwezekana tuwaulize, tuwaambie, wajue kwamba kitu walichokifanya tumeshakijua na tunajua na Mungu atawashughulikia. Mimi nilizuia sana, lakini wale watu nilikuwa nakaa nao, kuna mapasta ambao nilikuwa nao wengine tofauti na yule na wale nilikuwa naishi nao pale nyumbani, ambao sasa kwa hicho kipindi ambacho ndio bishop ananiambia nichukue simu, nilikuwa na wao, ndio walikuwa wanapanga mipango ya